Naona dodo kwenye mchanga ba.
Lydia, naomba ukubali kuolewa na Tindo. Na ninazungumza maneno haya si kana kwamba mimi sikupendi. Nakupenda na ninakuhitaji sana katika maisha yangu. Lakini naomba utambue kitu kimoja Lydia. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Ila kuna vitu ambavyo mimi nashindwa kukuzingatia kwa wakati. Hii inapelekea uonekane mwanamke wa kawaida sana. Na wewe kama mwanamke muda mwingi sana unahitaji matunzo. Na kama unavyofahamu Lydia, kula yangu ni ya taabu sana. Yaani swala la kulala bila kula na kushinda bila kula kwangu limekuwa ni kawaida vile. Mpaka inafika wakati nishazoea. Sasa kwa mwanamke mzuri kama wewe, sidhani kama itakuwa ni rahisi kuishi na maisha kama hayo mimi ninayo kwa sasa. Ila katika moyo wangu ni mwanamke ambaye nakuhitaji sana. Lakini mpaka inafika wakati na kushauri uolewe na Tindo. Na kwa sababu Tindo ni mwanaume ambaye ataweza kukutimizia majukumu yako yote kwa wakati. Utakapohitaji mafuta mazuri utapata, utakapohitaji kusuka utasuka. Lakini kwangu mimi ni tofauti. Na sitaji kukuona ukiwa unateseka na kuhangaika kwa sababu tu ya kunipenda mimi ambaye sina kitu. Mapenzi yapo na furaha pia inatakiwa. Kwa hiyo mimi sina pesa Lydia, kwa moyo mmoja naomba nikuruhusu uolewe na Tindo.
Ochu, kumbuka kuwa mimi nakupenda, tena nakupenda kwa dhati.
Nisikilize basi.
Hebu niachie.
Usiondoke hivi hivi. Kwani hujanielewa nilichokwambia au?
Nisikilize Nurati. Wewe ni bado mwanafunzi, sawa? Siwezi kuingia kwenye mahusiano na wewe. Cha kukusaidia soma kwanza. Ujue mafanikio yako hapo mbeleni. Alafu wazazi wako washapoteza hela nyingi sana kukusomesha. Nikiingia kwenye mahusiano na wewe, najiponza mimi na pia nahatarisha maisha yako wewe. Siwezi nikaribu ndoto zangu wala ndoto zako kwa mambo ya kijinga. Hebu niachie.
Naumia unaponiambia kuwa niolewe na mtu mwingine tofauti na wewe. Kumbuka kuwa mimi na wewe tumeanzia wapi Ochu? Mimi sijafuata pesa kwako Ochu. Ni upendo wa dhati ulionisukuma kuja kwako. Mimi siko tayari kuolewa na mwanaume yoyote tofauti na wewe. Nitapambana na wewe kwa jua, kwa mvua, mimi kulala njaa, kushinda njaa, nikiwa na wewe kwangu mimi ni jambo la kawaida sana Ochu. Hivyo sitaki kuolewa na mtu tofauti na wewe.
Tulipokuwa watoto wadogo Lydia, tulikuwa tuna mapenzi kweli, lakini ilikuwa ni mapenzi sana tu ya kitoto. Ilikuwa unaweza kupata pesa kwa mzazi wako na mimi kwa mzazi wangu. Lakini sasa sisi ni watu wazima. Hatutegemei tena wazazi. Na ninapokubali kuendelea kuwa na wewe, majukumu yako yote lazima mimi yawe chini yangu. Na nikiwa mimi msikiwezi Lydia. Nahisi kabisa kuna siku nitakapokubali kuwa na wewe, kuishi na wewe siku zote, kuna siku nitakuja kulia kilio cha maumivu makali yanatoka kwenye moyo wangu hivi. Kwa sababu lazima wanaume wenye pesa watakuja kukuchukua Lydia. Kwa hiyo ni bora wakati huu huu bado sijaweza kuishi na wewe, niruhusu tu uolewe na Tindo. Maana Tindo anavyoelekea naye nakupenda sana na uwezo. Sawa Lydia.
Kwani unanilazimisha eh? Nimeshakwambia sitaki Ochu, nakupenda. Mbona unanifanyia hivyo? Nikwambia mimi niko tayari kwa hali yoyote kuwa na wewe. Mbona unanifanyia hivyo lakini? Mimi nakupenda Ochu.
Oh. Eh? Mbona uko chini? Stand up, stand up. Naona dodo kwenye mchanga ba.
Eh? Sasa sasa kofia la mpenzi aliumi bana. Sasa kimeuma bana.
Acha ujinga, hakikisha anakunywa hiyo sumu na kwa gharama yoyote ile. Nakwambia hivi, hakikisha kabisa hiyo sumu anakunywa. Ehe. Yaani hakikisha kabisa huyo Ochu sumu anainywa barabara kabisa. Ndiyo, hakikisha anakunywa Ochu. Acha masiala kabisa, yaani sitaki masiala katika hilo. Aya rafiki yangu, maana hapa sipo eneo zuri. Aya baadaye.
Nimesikia hiyo.
We kaka. We kaka njoo. We kaka njoo mara moja. Mungu wangu. Sasa itakuwaje kama hata kwa kanisikia ya maneno itakuwaje? Mungu wangu.
Lydia. Naona umekaa kaa hapa kwenye kamti hapa nini?
Namsubiri Ochu na yeye atatokea.
Unamngoja Ochu? Maeneo hayo yani unamngoja Ochu. Au ndo yale yale, wewe ushangaa kwenye huu mtu shikishwa mtu unanyukwa ni
Amna bana, tuna mambo yetu sisi tunataka tuje kuzungumzia hapa, ndio tumekubaliana tukutane hapa na yeye ataje.
Kwa maana mambo ya vijana ni balaa. Ila bana na kakitu kananikereketa, sijui nikuambie. Bana mimi nakwambia kwa faida yako, lakini kama utaikubali fresh, huyo huyo unayemsubiria. Sijui ilikuwa mnataka kuja kuangusha huu mti, sawa. Sasa huyu ni kuna mtu nimepita hapo. Huyu anaitwa Faina huyu.
Faima.
Faima. Unajua wanawake mnapenda kuongezea ongezea viuchachu kidogo haya majina yenu haya. Sasa anasema hakikisha Ochu awekewe sumu.